Wanamume wasithubutu kuwadharau wanamume wenzao. Yawezekana wadharauliwa wakawa na thamani mbele ya Mungu kuliko wenye kudharau. Na hivyo hivyo ndivyo wanawake. Ukichukua hivi ongezea, wala mwanamume asimdharau mwanamke. Sasa muheshimu mkeo akuheshimu.
Katika kipindi chote hiki akili inasoma, lakini pia tunahifadhi zile kumbukumbu zetu. Jambo la kwanza ambao wanalikosa, wanakosa stadi nzuri za mawasiliano, sema good communication skills.
Kosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ramadhani kupitia channel yenu adhim kabisa Africa TV Swahili. Leo tena twaendelea na kipindi cha mahurumiano, mapenzi, masaidiano kwa ushirika. Dini hii unaposoma na kusikiliza vipindi kama hivi kwa mujibu wa dini, ndio unaona umuhimu na uzuri wa dini ya Kiislamu. Jamii zetu tumejizoesha sana kupenda kufanyiwa mazuri, lakini hatujajizoesha kuwafanyia wenzetu mazuri. Jamii zetu tumejizoesha kuheshimiwa, lakini hatujajizoesha kuwaheshimia wengine. Jamii zetu tumejizoesha kupewa sana, hatujizoeshi kutoa. Haya yanapunguza mawasiliano, mahusiano, mapenzi na udugu. Tukiwa tunajenga familia ili tufike katika jamii, tafsiri yake lazima tuboreshe kwanza nyoyo na tujiachie twende sawa. Ukisoma katika Qur'ani, wailun lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yuksirun ala yadhunnu ulaika annahum mabuthuna lirabbi. Wataalamu wanasema tatfifu imegawanyika sehemu mbili, kuna tatfifu mizani na kuna tatfifu ahwali. Kupunja ndio nilikuwa ninakuja. Wapo watu wanapunja vipimo vya biashara wanazouza, lakini kuna watu wanapunja hali za watu, kwa maana ya kwamba wapo watu wanataka waheshimiwe wao, lakini hawako tayari kuheshimia wengine. Hii ni tatfifu. Unapenda baba yako waheshimiwe ama mama yako, lakini hauko tayari kuwaheshimu mababa na mamama wengine. Na sisi talabatul ilmi tunapenda sana mashehe zetu waheshimiwe, hatuko tayari kuheshimu mashehe wa wengine. Jambo hili likafyonza urojo wa mapenzi katika familia zetu. Kwa bahati mbaya, inafika wakati anakuja mjomba, shangazi, babu ndani ya nyumba, watoto kana kwamba hakijaingia kitu, kwa sababu ndivyo walivyolelewa. Tukianzia kwa mume na mke, kabla sijawapasia wenzangu, kwani wewe mume unamtazamaje mkeo? Unamchukuliaje mkeo? Kwani wewe mume unamtazamaje baba ama mama wa mkeo? Wakati huo bado hujampeleka kwenye baraza la familia, mkeo hana adabu kwa babangu au kwa mamangu. Wewe unawatazamaje? Ukichukua aya ile katika surati Al-Hujurati, basi ishi nayo, itanue katika kila nyanja. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa asa an yakuna khairan minhun. Wanamume wasithubutu kuwadharau wanamume wenzao. Yawezekana wadharauliwa wakawa na thamani mbele ya Mungu kuliko wenye kudharau. Na hivyo hivyo ndivyo wanawake. Ukichukua hivi ongezea, wala mwanamume asimdharau mwanamke. Sasa muheshimu mkeo akuheshimu, mthamini mkeo akuthamini.
Wakati unapenda upendwe, wewe unampenda? Wakati unapenda avae vizuri, wewe uko tayari akwambie kanzu hiyo leo sivae? Akikwambia, wanasema Waswahili, ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Wewe umevaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kujistiri kisharia, lakini pia ni kwa ajili ya kumfurahisha pia mkeo. Anaona hiyo kanzu umenunua 200,000 lakini haikupendezi kama umepachika kwenye mti. Mume wangu vua, kuwa tayari kuvua. Sheikh Juma, nataka nikupe nimalizie hapa kipande hiki. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa nini Mungu ndoa aliifananisha na nguo? Kwa sababu nguo ina sifa zake. Ikiwa ndo sifa zake hizo, basi na sisi ndoa zetu zitengeneze hizo sifa. Nguo ina tabia ya kustiri, basi na ndoa nayo ina tabia ya kustiri. Je, zinatustiri? Nguo ina tabia ya kumpendezesha mtu, na ndoa nayo ina sifa kumpe. Kama umeoa mwaka wa 9 kijana, lakini ndio kwanza unazeeka, kuna shida mahala. Haiwezekani kijana umeoa binti mbichi alafu ndio unarudi nyuma, haiwezekani, kuna shida. Ionekane una mabadiliko umri, kama kina Sheikh Twaha akicheka na nyinyi mnacheka, kuna vitu vinadhihiri kutokana na umri ushakwenda. Lakini ndoa, I mean nguo, kuna nguo zinampa mtu baridi kipindi cha joto, basi na wewe pata baridi kipindi cha joto kupitia mkeo, wa bilaksi. Kwa hiyo mimi nadhani tukibadilishana matendo kuanzia mume na mke, watoto tukaheshimiana, watoto watakuwa wanaona baba na mama wanaheshimiana, sio baba tena kakosewa na mtoto, amin na mkewe analiporomosha tusi, mtoto anasikia. Basi hivyo hivyo kwa wajomba na nani, tukiishi hivyo mimi naamini itakuwa vizuri. Sheikh Juma Kijebu. Naam, unapokea, una receive, unaachia. Sheikh Juma.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Nadhani ndugu watazamaji wa Afrika TV ni ambayo ndio mwongozo wa maisha. Mmemsikia Sheikh Mziwanda namna alivyoizungumzia al-ihtiramu al-mutabadil, maana yake kuheshimiana kwa pande zote mbili. Na kuheshimiana kwa pande zote mbili kuna namna nyingi sana. Sheikh Muharram amegusa alichokigusa, lakini mimi bado ninakuja katika kulizungumzia hili katika jamii yetu namna tunavyoishi. Kuna wakati mwingine tunaweza tukawa kwenye vikao au kwenye jambo lolote lile, na kila mmoja ikawa anatoa mawazo yake, maoni yake. Sasa tunapokuwa katika vile vikao, basi lazima kila mmoja asikilize vizuri na amsikilize mwenzake na akubaliane na mwenzake, hata kama lile linalozungumza yeye haungi mkono, na hatakiwi kuonesha mtu kwamba labda mimi silitaki hili, bali unaweza ukakaa ukaonekana kama umelikubali, lakini kwa kuheshimu kwamba alilolitoa mwenzangu kwangu mimi si jambo muhimu, lakini kwa mwenzangu hili ni jambo muhimu. Sasa ukishaona kwamba kwa mwenzangu ni jambo muhimu, unaweza ukanyamaza ama ukazungumza, lakini usionyeshe ishara kwamba mimi sikubaliani na hili jambo. Hii itakuwa hukuheshimu mawazo ya mwenzako katika lile ambalo analizungumza. Lakini kingine pia kuheshimu muda, kwa sababu kuna wakati mwingine mwenzako amekuita kwa jambo fulani, kapoteza muda wake. Sasa umefika pale ukawa unadharau fulani bila ya kuheshimu kwamba huyu mtu nimempotezea muda wake. Yani kuzingatia muda na kuheshimu muda wa mwenzako. Sijui tumeelewana. Ninachokizungumzia ni kwamba mwenzako amekuita, amekualika katika jambo na unatakiwa ufike kwa wakati kwa lile ambalo yeye amekualika. Sasa wewe hukukuwa tayari kushirikiana naye katika lile na hukuchunga ule muda wake ambao yeye amekutaka muwe pamoja pale. Pengine ulikuwa na jambo lako, lakini ukaona la kwako ni la msingi kuliko lile ambalo uliloitiwa. Lakini kingine pia vile katika jamii zetu tunazoishi kuna jambo ambalo tunaliona kwenye familia, na sisi tuna mifano mengi. Tumezungumzia hapa punde kuhusiana na masala ya kuunga udugu.
Tumeelewana? Tunaona pia hata katika wanandoa hawa wawili hakuna mmoja anaheshimu upande wa mwenzake. Tumeziona jamii sasa hivi katika familia ya mume, mume anasababishiwa jambo ambalo anakatwa na anakataliwa na ndugu zake kwa sababu ya nani? Ya mke, na mke kutokuheshimu upande wa mwenzake. Na kadhalika vile vile kwa mume ni hivyo hivyo, kutokuheshimu upande wa mwenzake na kujua kabisa hizi pande mbili tayari zimeingia katika mahusiano, lakini lazima tuheshimiane na kila upande kuheshimu upande wa mwenzake.
Lazima tuheshimiane, kila upande heshimu upande wa mwenzio. Unajiheshimu, utakuwa umejiheshimia. Sheikh Muharram Mwaita, nini mchango wako?
Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirijali alayhinna daraja.
Jalla jalalu
Hii aya ni katika aya ambazo zinaweka misingi ya ihtiramu mutabadil, kwamba picha ya baadhi ya wanaume hasa ambao hawajapita pita huku kwenye Qur'ani, wao wanahisi wao ndio wenye haki tu, mwanamke yeye ana majukumu tu. Kwa mwanamke yeye kwake yeye ana wajibu tu wa kufanya, lakini yeye mume ndo ana haki wa kufanyiwa. Sasa Allah anasema hao wanawake wanastahiki na wao mfano wa vile ambavyo ni wajibu kwao, yani yale ambayo kwao wanawake ni wajibu kuwafanyia waume zao, hivyo hivyo na wao wanavistahiki kutoka kwa waume zao kuvipata wao. Hapa ndio inapatikana al-ihtiram al-mutabadil.
Almutabari. Maneno matamu sana, lakini muda si rafiki. Nifunge kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amili nasa bima tuhibbu an yuamiluka, wafanyie watu wenzio yale ambayo wewe wapenda na kuyatamani wakufanyie. Ukipenda udhalilishwe, wadhalilishe wenzio. Ukipenda nafsi kile ambacho basi, ukipenda mkeo na familia yake kuthamini, na wewe mpende mkeo na umthamini mkeo, muthaminiane, maisha yatakwenda. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuamshe sisi na watazamaji wetu kushikamana na haya ambayo tunakwenda nayo katika vipindi vyetu hivi vya Ramadhani. Allah atubariki. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu wema
Kusudia kujenga uelewa, kujenga ufahamu juu ya vihatarishi vya magonjwa ya akili au vihatarishi vya changamoto za afya ya akili ambavyo pia vinaweza kupelekea kupata magonjwa ya akili. Natamani tuzungumze jambo hili kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ndio vihatarishi vikubwa, ndio kitu kinachopelekea mpaka watu wanaingia kwenye hizi changamoto za afya ya akili na hatimaye watu wanapata magonjwa ya akili. Ni kihatarishi kipi? Nataka kuzungumzia ukatili wakati wa utoto. Vichocheo vinaweza vikawa ni vingi, lakini tafiti zinaonyesha kwamba ukatili wakati wa utoto umekuwa ni kichocheo kikubwa cha watu kupata changamoto za afya ya akili, cha watu kustruggle kwenye mahusiano yao, watu kushindwa kuwa na mawasiliano mazuri, lakini pia kupata hizo hali mbalimbali ambazo kwa kweli zinahatarisha ustawi wa watu. Sasa nianze na sehemu ya awali kabisa kwamba kwa nini tunazungumza ukatili wakati wa utoto na maana yake ni nini? Maisha yetu yametawaliwa na matukio na hali. Kwa sababu yametawaliwa na matukio na hali, na haya yanaanza mara tu baada ya mtoto kuzaliwa. Mara tu baada ya kuzaliwa, maana yake mtoto ametoka kutoka kwenye hali fulani anakuja kwenye hali nyingine, kwa sababu ameingia kwenye mazingira mapya. Kisaikolojia ile tunasema ni kitisho, kwa sababu ametoka katika mazingira ya utulivu na amekuja katika mazingira ambayo hayana utulivu. Namna atakavyopokelewa yule mtoto ndio ataanza kutofautisha, akili yake itaanza kutofautisha baina ya usalama na kisichokuwa salama. Vile akikutana na mazingira mapya, kama vile akipata baridi, kwa sababu alikuwa ametoka sehemu yenye joto, atashtuka na kulia. Na kisaikolojia tunasema kwamba amepata kitisho. Kitisho hicho inaweza kuwa ni kukosa usalama au kwamba hapa hakuna amani, au anaweza akapata hofu, au anaweza akapata woga. Kwa hiyo hilo litampelekea yeye kulia kama kiitikio cha kile kitisho ambacho amekipata. Kwa hiyo anapochukuliwa akawekwa kwenye mwili wa mama, akapata ule ujoto, akakumbatiwa, akawekwa mahali salama, anapata ile warmth, yale mazingira ya utulivu. Ile pale inamfundisha kwamba oh, kumbe mahali hapa sio kwamba hapana usalama, lakini kumbe kuna namna fulani ya kujaliwa. Pale zitapatikana tafsiri za kupendwa, za kujaliwa na vitu mfano wa hivyo. Wakati haya yote yakiendelea, akili ya mtoto inasajili. Kwa tunasema imejifunza usalama, imejifunza kutokuwa na usalama, imejifunza uoga, imejifunza hofu, lakini pia imejifunza upendo. Yale yote anayojifunza hatimaye anayasajili kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa kadiri mtoto anavyoendelea kukua, mwaka 0 mpaka miaka takriban 3, tunasema anatengeneza utambulisho. Ule mwingiliano wake, muamala wake na mzazi wake, interaction yake na mzazi wake au yule ambaye anamhudumia kwa karibu, tunasema caregiver. Wale wanashiriki kwenye kutengeneza utambulisho wa mtoto. Na ndio pale huwa tunasema kwamba mtoto wa kiume, hata kama wewe mzazi una watoto wengi wa kike kisha ukajaliwa kupata mtoto wa kiume, usije ukamtreat yule mtoto kwa tabia au mwenendo ule ule ambao unawatreat watoto wako wa kike. Kwa mfano kama kumvalisha nguo za kike au yeye kupenda kuvaa nguo za kike kwa sababu amewaona ndugu zako wanavaa nguo za kike. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo unamtengenezea utambulisho, na pale inaweza katokea kitu tunaita role confusion, akawa anashindwa, anachanganyikiwa baina yani cha kiume ni kipi na cha kike ni kipi. The same hata inapotokea kwamba mtoto wa kiume amezaliwa, mtoto wa kike amezaliwa katikati ya kundi la watoto wengi wa kiume. Sasa identity inapotengenezeka ndio pale mtu anaanza kujitambua kwamba yeye ni wa kiume au yeye ni wa kike. Hiyo miaka 3 mtoto anajitambua vizuri kabisa. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda mbele, maamiliano yake na watu wake wa nyumbani na hasa baba na mama ndio yanaanza kutengeneza mfumo wa akili yake, namna unavyoweza kurespond au kuitikia kutoka kwenye mazingira. Iwapo mtoto atakuwa anashuhudia upendo, anashuhudia amani, anashuhudia tabasamu, anashuhudia mapenzi, akili yake ndivyo itakavyojengeka, kwa sababu sasa anatengenezewa kamusi ya namna ya kudhibiti hisia zake. Lakini vile vile mtoto anapokuwa anaona kwamba kuna ukali, kuna ukatili, kuna kupigana, kuna kufokeana, yani kuna vile vitu ambavyo vinatishia, maanake pia hata brain yake, akili yake inajifunza namna ya kudhibiti hisia kwa mtindo huo. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba hisia mbaya, namna ambavyo akili zetu zinavyojifunza kudhibiti hisia mbaya, zinajifunza katika hali ya mshtuko. Kwa hiyo mtu akiona kuna ukali, mtoto akiona kuna ukali, akili yake haiwezi kuchakata haraka sana. Kwa hiyo itakuwa mtoto anaitikia kwa kuripuka, kwa sababu hatarajii mambo ya kushtua namna hiyo. Katika kipindi chote hiki akili inasoma, lakini pia tunahifadhi zile kumbukumbu zetu. Jambo la kwanza ambao wanalikosa, wanakosa stadi nzuri za mawasiliano, sema good communication skills, kwa maana hawawezi kuwasilisha kile wanachokihisi. Kwa hiyo hata kama akiona kwa mfano kuna ugomvi baina ya wazazi au kuna kitu kinachomuumiza, anashindwa kukiwasilisha kile kitu akakieleza, tofauti na mtu mzima ambapo anaweza akasema umeniumiza au umenikwaza au unajisikia uchungu au unajisikia hivi. Kwa watoto lugha hizi hawana. Lakini kwa upande wengine watoto wanakosa mbinu sahihi au stadi sahihi za kutatua matatizo, problem solving skills. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anakosa hizi mbinu sahihi za kutatua matatizo, maana yake ni kwamba hata anapokabiliana na tatizo hajui namna gani ya kuondoka kwenye lile tatizo. Kwa hiyo wazazi watakachoshuhudia ni kitu gani? Wazazi watashuhudia mabadiliko makubwa ya kitabia kwa watoto wao. Mtoto anaweza akawa analialia ovyo, au anaweza akagombana na wenzake, au kama alikuwa ameshaacha kukojoa kitandani anaweza kuanza tena kukojoa kitandani, au anaweza kuwa ni mharibifu wa vitu vyake, au kama ni shule anaweza akawa na utoro shuleni. Hizi zote ni ishara kwamba mtoto kuna kitu anachokipitia, kwa maana hii ndiyo lugha ambayo watoto wanajieleza kuhusiana na kitu ambacho kinapita katika maisha yao. Sasa mzazi anapaswa afahamu lugha hii ya watoto kwamba kuna matendo, kuna tabia ambazo mtoto akiwa nazo huwa anajieleza kwamba naomba nisikilizwe, nina tatizo. Mara nyingi sasa hivi mtoto akibadili tabia, wazazi huwa tunakimbilia kuchapa. Kwa hiyo tunawaongezea matatizo zaidi, lakini pia kwa kule kuwaadhibu tunajaribu kuwafunga, tunajaribu kuwanyamazisha ili wasieleze kile ambacho wanakipitia. Sasa nizungumze specific kwenye eneo hili ambalo tunazungumza kwamba kuna kaukatili au kuna ukatili. Kwa mfano, mtoto mdogo anapokuwa na njaa, mdogo kabisa, pengine yule ambaye ananyonya, halafu mama akawa hampi chakula chake kwa wakati. Kwa sababu hampi chakula chake kwa wakati, anamsababishia stress yule mtoto, anamsababishia msongo wa mawazo yule mtoto. Ingawa anaweza akawa mtoto huu labda ana miezi 3 au miezi 5 au miezi 6 na hawezi kuzungumza kwamba nina njaa, najisikia vibaya unachonifanyia. Kwa hiyo mtoto atafanya tantrums, atalia, atalia, atalia. Kule kulia ni kueleza kwamba nina tatizo, nisikilizwe. Kwa hiyo mzazi anapopuuza kumlisha mtoto wake kwa wakati, tunasema ule ni ukatili. Mzazi anapomhamisha mtoto kumpeleka sehemu nyingine, kwa mfano, muda mwingi mtoto anakaa labda na dada wa kazi, pengine mama anasema, bwana, hebu mshike mtoto mara moja, mimi nina kazi. Tendo la mtoto kuwekwa kwa mtu mwingine kwa muda mrefu wakati anamtaka mama yake, tendo lile kwa mtoto ni ukatili. Mtoto anahamishwa, anapelekwa kwa babu yake au kwa bibi yake, kwa sababu wewe mzazi una shughuli nyingi. Mtoto hapendi lile tendo, lakini kwa sababu wewe ndio unamfanyia maamuzi, vile anavyokwenda kule hana namna ya kukueleza kwamba unaniumiza hivi unavyofanya, mimi nataka niwe karibu na wewe. Tendo lile ni ukatili wa unani dhidi ya mtoto. Kadhalika kama una mtoto hapati chakula kwa wakati au amewekwa na watu ambao wanatishia usalama wake wa kihisia, yote haya yanawekwa kwenye kundi moja kwamba mtoto anafanyiwa ukatili. Achilia mbali kupigwa, kufokewa, kutukanwa, kudhalilishwa, kuonewa, yote haya ni aina fulani ya ukatili. Sasa ukiangalia ukatili huu ambao unaweza kuwa ni wa vitendo, unaweza kuwa ni maneno, unaweza kuwa ni wa kihisia na namna nyinginezo. Nini kinachotokea kwenye brain ya mtoto? Kama ambavyo inaweza kutoka kwa mtu mwingine yeyote, kwamba mimi na wewe kama watu wazima tunapotishiwa, tunapopata ukatili, kuna kitu, kuna hormones ambazo zinahusika na huu na namna ya kudhibiti huu ukatili.
SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA. Na maulama wema maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.